Unapotaka kushindana na kushinda miungu watu, lazima uwe na maombi endelevu. Maombi endelevu huleta ushindi endelevu. Unapokutana na miungu watu, wanakuwekea vizuizi, wanakuletea upinzani, wanasema hapa upiti, wanasema tutakuonyesha. Lazima wewe personal, kabla hujaingia vitani, uwe na maombi endelevu. Kitabu cha Kutoka 17:8 mstari wa 8 hadi wa 16. Hapa tunaona wana wa Israeli wakati wanatoka Misri wanaelekea katika nchi ya ahadi. Biblia inasema walipofika eneo moja linaitwa Refidimu, wakakuta miungu watu wanaitwa Waamaleki. Biblia inasema walipofika Refidimu wakakutana na miungu watu wanaitwa Waamaleki, Kutoka 17:8 hadi 16. Wale wa Amaleki wakawaambia wana wa Israeli, hapa hampiti. Kwa lugha nyingine wakawazuia, kwa lugha nyingine wakawapinga. Hawakuwapinga Israeli, walilipinga kusudi la Mungu la kuwapeleka wana wa Israeli Kanaani lisitimie. Baba, mama, unapopingwa na watu, haina maana wanakupinga wewe, wanapinga ulichokibeba. Wale wote wakupingao hawakupingi wewe, huna cha kupingwa. Ila wanapoona ndani mwako kuna kitu, wanakiwekea vizuizi, wanakiwekea upinzani. Kitakachokuokoa ni kuwa na maombi endelevu juu ya kile ulichokibeba. Kutoka 17:8-16. Wakati hawa wanaweka mazuio, Bwana akamwambia Musa, nenda kwenye mlima wa maombi. Biblia inasema Musa akapanda kwenye mlima wa Bwana, Haruni na Huri wakapanda pamoja naye. Ule mstari wa 11, Biblia inasema Musa alipoinua mikono yake mbele za Mungu, Israeli kwenye uwanja wa vita walishinda. Musa aliposhusha mikono, Biblia inasema Israeli walipigwa. Kwa ushindi wa wana wa Israeli ulikuwa kwenye maombi endelevu, mikono iliyokuwa imeinuliwa. Na Haruni na Huri walipogundua, wakaishikilia mikono ya Musa ikakaa juu mpaka waliposhinda. Baba, mama, ukitaka kushinda usikatize maombi. Kuna watu leo ukimwombea kesho anahamia kwingine, leo ukimwombea akapata nafuu kesho anafanya vitu vingine. Hapana, Mungu anataka kwamba kila wakati uwe kwenye maombi. Unapokuwa kwenye maombi, Mungu ataonekana kwako na atakushindia, kwa sababu maombi endelevu yanaleta ushindi endelevu.